Baada siku chache zimebakia kukamilisha na kufungwa kwa dirisha la usajili, klabu ya Simba Sport Club imekamilisha uhamisho wa golikipa wa timu ya Guinea Musa Kamara mwenye umri wa miaka 25 kutoka huko Horoya. Golikipa Musa Kamara amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba kuelekea msimu mpya wa 2024-2025. Golikipa huyo Musa Kamara ameanza safari ya kuelekea Ureno ambapo atajiunga na timu yake ya taifa ya Guinea na atajiunga na Simba Sport Club katika harakati za utambulisho siku ya Simba Day. Baada ya uhamisho wa golikipa huyo kukamilika, atatumikia Simba kwenye kandarasi ya miaka miwili. Uamuzi huo umefanyika baada ya kipa nambari 1 Ayubu Rekredi kuumia mazoezini huko Aishi Manula akiwa amebakia jijini Dar es Salaam akujiunga na klabu yake ya Simba Sport Club ilipokuwa kwenye pre-season huko nchini Morocco. Aishi Manula hajulikani kwa sasa kama ana matumaini ya kuendelea kubakia Simba Sport Club au la hasha. Lakini baada ya kuumia golikipa huyo Ayubu Rekred imepelekea Simba Sport Club kufanya maamuzi ya kumsajili kipa huyo kutokea huko Guinea. Bwana Kamara atajiunga na Simba Sport Club kwenye siku ya Mwananchi, atatambulishwa rasmi akiwa kama ni kipa ambaye anategemewa kuja kuisaidia Simba Sport Club kwa mwaka 2024-2025 katika ligi mbalimbali ikiwemo NBC Premier League na ligi ya barani African Shirikisho. Hizi ndizo heka heka za usajili bado zinaendelea kwa wekundu hao wa Msimbazi wakiwa wamejizatiti katika msimu huu kufanya vizuri na kuendelea kutambulisha vyuma vipya. Sasa ni dhamu ya Kamara ambaye ni golikipa mdakarisasi, golikipa ambaye ni machachari sana katika ulimwengu wa soka, hasa katika kuzuia nyavu zisitikisike. Hao ni Simba Sport Club kwa mwaka huu wameamua kutua vyuma, ni chuma juu ya chuma.